Weekend iliyomalizika, Ommy Dimpoz alikuwa Chicago, Illinois nchini Marekani, ambako alikwenda kuhudhuria ile ni NBA All-Star Game, ambapo mastaa mbalimbali wa timu zinazocheza ligi ya mpira kikapu nchini Marekani NBA walikutana katika mchezo ambao hukutanisha mastaa wote, timu A na timu B. Timu moja ilikuwa ni inaongozwa na LeBron James, alafu nyingine inaongozwa na Giannis. Alafu timu ya LeBron ikawa imeshinda katika mchezo huo. Kwa hiyo Ommy Dimpoz alikuwa miongoni mwa mastaa kutoka Afrika walioalikwa kuhudhuria, akiwemo vile vile mtangazaji Mosley, alikwenda pia Sho Madjozi pamoja na wengine. Alafu Ommy Dimpoz alisindikizwa na meneja wake Seven Mosha. Ametuonesha picha na video mbalimbali katika weekend hiyo, lakini kuna video ameiweka jana ambayo inamuonesha akiwa amevalia nguo za njano, hizi suti pamoja na shati jeupe na kofia kama zile za Kanda Bongoman. Alafu huyu ni rapper ambaye asili yake ni huko Chicago pia, Common, akihojiwa. Ommy Dimpoz akawa ameandika, sasa nikaambiwa natakiwa kuhojiwa baada ya Common. Yaani jana ndo nilijua kwa nini Shilole kaamua kuuza wali. Yaani nilikuwa mpole kama nasubiri pepa la nekta. Kwanza hilo yai la bwana Kipara kama ugomvi. Kwa hiyo caption ya Ommy Dimpoz imewachekesha watu wengi sana, wakiwemo mastaa ambao wamecomment hapa. Shilole ameandika, akaweka emoji za kucheka, akasema mimi mnanionaga fala. Wopa ameandika, da, mimi mpaka kesho natamanigi kuna tambara langu moja nilihojiwa sehemu listoke, yani sijui editor alinihurumia mpaka leo na kuaga na mawazo. Kiingereza kikweli kwa mastaa wetu ni shida. I mean, kwa Watanzania wengi Kiingereza ni tatizo. Elizabeth Michael amesema yani hapo umejitafakari tokea kuzaliwa. Khaligraph Jones akacheka, budaa fala sana. AY hapo Kiingereza chako kinarudi reverse, ndio utakapojua kwa nini shuka halina mfuko. Aunty Ezekiel akawa amecheka tu hapa, Zamaradi amecheka, Wema Sepetu akamwambia ila umetia huruma. Unaona Professor J hapo kicheko. Watu wengi sana kikweli wamecomment hapa kutokana na hiki ambacho Ommy Dimpoz amekiweka, lakini ndio hivyo, Kiingereza ni lugha ambayo imeletwa kwa meli, kwa hiyo tunapambana nayo hivyo hivyo, hatuchekani wabongo. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.